This J Brown, J Brown BAZZIKA Media, Bazzika TV. Na hii ni Planet Bazzika. Leo bana tumekuja bana kumtafuta Ommy Msafi. Ommy Msafi bana ni yule mnayemuona nyuma yangu hapo bana. E bana amekuwa akiongelewa sana bana, ni Ommy Msafi bana, watu wengi sana wamekuwa akimkataa bana. Imekuwaje bana? Ikabidi tumtafute leo tufanye naye interview hata kama ni mawili matatu bana, aweze kutujibu yeye mwenyewe bana. What up? Awote. E bana, mambo vipi bana?
Ah, shwari mwanangu, vipi?
Kama kawaida.
Kama kawa.
Nakuona bana.
Sio kali mwanangu.
Kipindi kirefu sana bana.
Da, maisha tu bro yamenitingatinga ila nipo tu.
Upo eh? Kama kawaida.
Nipo kama kawa. Mm.
Bana, umeng'ara sana bana.
Yeah. Kawaida yangu mwanangu.
Au sio?
Usafi kwa wingi.
Hii cheni bana inauza shilingi ngapi dukani bana?
Ah, mwanangu nikikwambia bei yake mwanangu, utakimbia hapa.
Eh. Ah, bei yake shilingi ngapi kwani?
Bro, nimenunua 60,000 za Kenya.
Eh.
Yeah.
Hii fulana uliovaa shilingi ngapi?
Hii hapa tuseme 3,000.
3,000 eh?
Yeah.
Yaani hapo hii na hii ukijumlisha yote shilingi ngapi?
Ah, piga hesabu mwenyewe sasa.
Au sio eh?
Yeah.
Oh, bana fresh bana, huyo ni Ommy Msafi bana, kama mnavyomuona ndani ya BAZZIKA Media bana, Planet ya Bazzika leo bana, ndo huyu yuko hapa bana. E bana Ommy, tumekuwa tukitembea tembea sana kwa watu bana, tukiwa tukiuliza maswali bana.
Mm.
Tumekuwa tukiuliza inakuwaje bana, mtu bana anakukataa kataa tu, inatokea vipi bana? Ni ukimuuliza mtu kuhusu Ommy Msafi anakwambia mimi bana simkubali sana Ommy Msafi, namkubali Young Dollar. Wengine wanasema Ommy Msafi mimi simjui bana. Ili lipoje kwako bana?
Unajua bro, watu wana mambo mengi ila mtu akimchagua Young Dollar ni kama amenichagua mimi tu, maana Young Dollar ni mtu wangu wa karibu sana.
Ndio.
So mtu akimkubali Young Dollar ni kama amenikubali mimi. Unajua wote ni watu wa team Young Man Iga Ufe, watu wa heshima ya kama kawa.
Watu wa heshima kabisa bana. Kwa hiyo haikupatii bana hata angalau kwa wivu kidogo bana kuona Young Dollar bana anachaguliwa na kila mtu bana.
Kusema ukweli, wivu tuachie wanawake, sisi wanaume.
Au sio?
Ah, kama kawa.
E bana, nimekuwa nikitembea tembea sana bana, nimepiga story na Last Born Official Boy bana. Kwa mfano bana, Ommy Msafi katika kazi zako unazofanya bana.
Yeah.
Imetokea bana katika kazi zako bana unatakiwa uchague kati ya hawa watu wawili bana. Kuna mtu mmoja ambaye unatakiwa uende naye katika kazi zako bana.
Yes. Of course.
Ametokea Official Boy na Last Born.
Yeah.
Unamchagua nani?
Ah, bana kusema ukweli J Brown Official Boy jamaa wangu namkubali sana maana jamaa ana bidii kusema ukweli.
Ana bidii eh?
Eh, Last Born namkubali ila nilayemkubali sana ni Official Boy, jamaa ako serious na maisha.
Kwa hiyo mkubali Last Born kabisa. Mbona Last Born humkubali sana?
Ah, jamaa mtu wa kawaida ila yuko sawa.
Mtu wa kawaida kivipi yani? Unavyoongelea mtu wa kawaida sikuelewi.
Si unajua kila mtu akona level zake. Sasa Official Boy jamaa level yake ni ya juu kuliko Last Born.
Eh. Ah.
So ndo hivyo.
E bana, Last Born amekuwa akipatwa na changamoto sana bana. E bana, kama ilivyo kawaida tumekuwa tukipata comment ambao mbaya na nzuri, lakini pia tutaziongelea hapa. Hiyo ni chini ya uongozi wa Bazzika bana, unaelewa hayo mambo.
Yeah.
E bana, unamshauri nini Last Born kupitia BAZZIKA Media Planet Leo?
Namshauri jamaa awe serious na maisha.
Awe serious kumaanisha hayuko serious au?
Hayuko serious. Maana nimesikia ametia ujauzito, sijui ule ujauzito ni wake ama ni wa mtu mwingine.
Ametia ujauzito bana.
Ametia kweli kweli jamaa, sijui sasa aliyemtia huyo mwanamke ni nani. Nasikia sikia ni mwanaume mwingine, ila Last Born naona kama yani amepondwa kinoma. Jamaa wangu
E bana, hapo hapo bana kwenye ujauzito bana tumepiga story na Lea bana. Unajua Last Born bana alikuwa akitoka na Lea.
alikuwa akitoka na Lea.
Eh bana, tukamtafuta Lea tukampata bana, tukakuta Lea bana ni mjamzito.
Alafu Mainiga nimesikia Johari ndo aliyemtia mimba, so Lea ametiwa na mwanaume mwingine bana. Kwani hujui story wewe?
Hey. Mimi story ndo kwanza ninasikia kutoka kwako.
Oh mwanangu, tutakuchapia story hadi utakubali mwanangu.
Au sio?
Ah, shokari.
Piga mbali hiyo ya Johari bana, tunaenda kuongelea story ya Lea kidogo.
Yeah.
E bana, tumemtafuta Lea bana, tukaongea naye. Kuongea na Lea bana, tumemkuta ni mjamzito. Ila sijui ile mimba ndo uliokuwa unasema amemtia mimba au
Sasa Lea ulimpata na ujauzito?
ana ujauzito anakaribia kujifungua bana.
Ujauzito wa miezi mingapi?
Ah, ni kama tusikosei bana, miezi 7 miezi 4 hivi.
Da mwanangu, mimi nilikuwa sina habari. Kwa hiyo mimi nitamfuata Lea nikamwangalia kama ana ujauzito au la.
Ehe, asante sana bana. Huyu alikuwa Ommy Msafi bana. Ommy Msafi. Umetokea bana katika pirika pirika zako bana, umekutana na mademu wanatembea.
Yeah. Yeah.
Katika hao mademu bana, yupo Lea, yupo Regina.
Mhm. Yes.
Kwanza nilikuwa naomba utambulishe shemeji yetu hapa.
Ah, mimi kusema ukweli mimi sina dem, mimi niko single. Yaani sina dem, mambo na mademu yani nimemwachia Young Dollar.
Ah!
Bana leo alituambia bana Young Dollar ni mchepuko sana, unaliongeleaje hilo?
Ah, Sister Lea anadanganya sana. Young Dollar ni kijana ambaye ametulia, anajielewa zaidi tena.
Au kwa sababu Young Dollar ni mshikaji wako bana unamkubali sana ndio maana
So hivyo japokuwa ni mshikaji wangu, ila jamaa sehemu yoyote jamaa anaaminika, kazi yake iko sawa sana jamaa.
Iko sawa kabisa eh?
Show kali haipingwi.
Au sio?
Ah,
Mshauri Young Dollar bana.
Young Dollar mimi nikitaka kumshauria jamaa endelee hivyo hivyo, kazi yake iko sawa. Jamaa ako serious na maisha.
Ako serious na maisha sana eh?
Sana sana.
E bana, huyu bana ni Omy Msafi. Omy Msafi bana, katika BAZZIKA Media Planet bana, tumekuwa tukipata taarifa bana, kuna kikundi kinaitwa Wasiojulikana. Wasiojulikana. E bana, wasiojulikana leo bana tumewajua. Na huyu ni mmoja wasiojulikana bana. Omy Msafi bana, ningependa kwanza kupitia BAZZIKA Media leo bana niwapatie pole wote bana wasiojulikana kwa msiba mama yetu uliotupata, ni mama yetu sote ilitugusa. E bana, poleni sana.
Asante asante.
Tunataka ututajie wasiojulikana kama wanne watatu hivi.
Mimi kati ya wasiojulikana hata mimi ni msiojulikana pia.
Ehe.
Ila kuna huyu anaitwa MC Binzo, kuna mzee wa chapter KZ Kombo na kuna nani tena nimemsahau jina yake, mimi msenge kweli. MB.
MB. MB yupo katika wasiojulikana bana. Hao ndio watu wasiojulikana bana, kama ushawahi kusikia bana kuna wasiojulikana ndio hao.
Nimesahau mwingine huyu designer Balwa Boy, Balwa Boy.
Sam Designer. Barua Boy bana.
Namkubali sana mwanangu.
Unakubali sana yani hapo bana ukimwona Omy Msafi bana amechangamka hivi kumaanisha amekukubali sana bana.
Sana. Sana.
Anakuelewa sana bana. Yaani ukimwangalia bana, umesema anaitwa nani?
Balwa Boy, mtu wa heshima.
Mtu wa heshima.
Yeah.
Ikitokea siku bana katika sherehe umekaa zako bana.
Yes, of course. Yeah.
Kuna siti mbili, moja ushaikalia wewe, mbaki moja bana, akatokea Young Dollar na nani? Barua Boy. Ile siti watenda kuikalia nani?
Ile siti nitawaambia wote waende nyumbani. Ile siti ibaki empty. Maana wote nawakubali.
Sasa kama unakubali wote nakuaje bana? Mmoja bana asikalie ile kiti bana.
Ndio hivyo tunajua mimi huaga nafuata haki mwanangu.
Kwa hiyo haki yako bana inapinga kwamba wote ende nyumbani.
Waende nyumbani maana Ndio washikaji wangu, ila wote nawakubali.
Lakini washikaji zako bana. Unawakubali wote.
Show kali mwanangu.
Tupe maneno yako ya mwisho bana kupitia Planet ya BAZZIKA leo bana kwa wasiojulikana.
Kwanza BAZZIKA naikubali sana, inapiga kazi kwa bidii.
Asante sana.
Pia wasiojulikana ni watu wangu sana.
Wape shout out zako hapo bana.
Ah, nawakubali, muendelee na kazi yenu.
Au sio?
Julikana, ya.
Kwani wasiojulikana wanajihusisha na nini?
Ah, au tuseme ni wasanii.
Wasanii wanaimba, wanaigiza filamu, wanafanya nini?
Yeah. Yaani kote kote wako wanajielewa sana.
Wanajielewa sana eh?
Sana sana sana.
Hivi kiongozi wa wasiojulikana ni nani?
Ah, kwani mjui Balwa?
Balwa eh?
Yeah.
Huyo ndo CEO mwenyewe.
CEO.
Okay bana. Asante sana bana, alikuwa Omy Msafi bana, hapa mlikuwa mkiongea naye bana. E bana, tushauri kitu chochote bana, BAZZIKA Media leo bana, tushauri kitu chochote bana, ili bana na sisi bana tuzidi kusonga mbele kupitia hii Planet BAZZIKA leo.
Kusema ukweli, BAZZIKA Media ni yetu wote.
Ndio.
Ila kote kote tunachapa kazi kwa bidii.
Kweli eh?
Ya, show kali, show kali BAZZIKA Media.
Abose wewe, hii ni Planet BAZZIKA bana.